Tarehe 6 mwezi huu wa 12, Nillan mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Zarina Hassan huwaga anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Zarina Hassan ameweza kutusanua hilo mashabiki kwa kuposti picha ya Nillan na kuandika pale vitu vingi sana. Ujumbe huu ulikuwa ni mrefu sana, ila na mimi nitaenda kukusummarizeia ili tuweze kuelewana zaidi, kwa sababu nikianza kusoma hapa wengine watadai kwamba nawamalizie MB. Zarina Hassan aliweza kusema kwamba mtoto wangu tarehe 6 mwezi wa 12 ya kila mwaka huwaga anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, na leo nipo katika maandalizi ya kujiandaa kuipokea siku hiyo pendwa kwa mtoto wangu Nillan au Prince Nillan. Na ameahidi kwamba siku hiyo ataenda kuchafua sana mitandao ya kijamii hasa katika ukurasa wa Instagram ambapo wambea wote wapo, kwa sababu ameahidi kwamba kuna maneno mengi sana siku hiyo ya tajiri, kwa sababu anajua kabisa wambea wa Tanzania waga hawaishiwi cha kusema. Ameweza kusema kwamba kwa wale ambao wanaamini kwamba huyu mtoto si wa Diamond Platnumz waweze kuandika komenti zao hapo, na wale ambao wanaamini kwamba huyu mtoto ni wa Diamond Platnumz na wenyewe pia waandike komenti zao hapo. Akaahidi kwamba wale wote ambao wanaamini kwamba huyu mtoto si wa Diamond Platnumz basi wamshauri Diamond Platnumz huyu mtoto aweze kumwacha tu na nitamlea mwenyewe. Na kama na kumbukumbu vizuri kwamba hapa juzi juzi kulitokea na tetesi kwamba Zarina Hassan katumiwa daktari na Mama Dangote kutoka hapa nchini Tanzania kwamba aende akampime yule mtoto Nillan, kwamba DNA yake ione, au yule daktari ahakikishe kwamba je inafanana na Diamond Platnumz au la hasha. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba hata kwenye familia ya Mama D, Mama Dangote hawamwamini yule mtoto Nillan. Na by the way, kama na kumbukumbu vizuri, toka huyu mtoto alipozaliwa watu wengi mashabiki waliweza kukataa na kusema kwamba Diamond Platnumz apime DNA na yule mtoto, kwa sababu wengi walimuona yule mtoto sura yake inafanana na marehemu aliyekuwa mume wa Zarina Hassan ambaye ni Ivan Zidoni. Wengi wao waliamini kwamba yule mtoto bwana ni wa Ivan na hawakuamini kwamba yule mtoto ni wa Diamond Platnumz. Waliweza kupima DNA kipindi hiko, DNA ya mtoto ambaye ni Nillan pamoja na Diamond Platnumz, na majibu yake yalitoka ni pure kabisa yule mtoto ni wa Diamond Platnumz. Lakini kwa sasa hivi inasemekana kwamba yule mtoto bwana DNA ambayo alipimwa yule daktari alikuwa ni daktari ambaye alikuwa na usimamizi kutoka kwa Zari. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, kwa hiyo tunasema kwamba yule daktari aliweza kupewa rushwa au hongo yoyote ile ambayo anaijua na Zari ili aweze kudanganya majibu. Kwa hiyo Mama Diamond Platnumz akaona sio kesi, akaamua kumtuma daktari wake private, akakwea pipa, akamlipia nauli mpaka South Africa kwenda kumpima yule Nillan DNA kwa mara nyingine. Lakini alikataliwa. Alipofika kule Zarina Hassan akakataa kwamba yule mtoto wake aweze kumpima DNA na vitu kama vile. Kwa hiyo amesema kwamba mwaka huu 2019 birthday ya Nillan ni tarehe 6 mwezi wa 12, au sio? Na ameahidi kwamba wale wote ambao wanahisi kwamba yule mtoto ni wa kwao basi watashiriki naye kusherehekea kwa pamoja siku hiyo pendwa ya huyo Nillan. Kwa hiyo huu ujumbe bwana design kama ulikuwa moja kwa moja kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ndo mwenye mtoto. Kwa hiyo Zarina Hassan huenda anamaanisha kwamba bwana Diamond Platnumz afanye hima, kama naamini kweli yule mtoto ni wake, basi aweze kuhudhuria katika hiyo party ya birthday ya Nillan. Lakini kama Diamond Platnumz aamini kwamba yule mtoto ni wake, basi anaweza akatulia tu nyumbani Madale na kula bata za hapa na pale. Lakini cha msingi ni kwamba Zarina Hassan kashatuma ujumbe na ujumbe umeshafika. Tunaita hili sio jiwe gizani, bali hili ni jiwe mwangani, kwa sababu mtoto ni kweli kabisa ana gumzo, ana mgogoro. Mama Dangote haamini kwamba yule mtoto ni wa Diamond Platnumz. Kwa sasa hivi stori kubwa kwenye mtaa ni kwamba yule mtoto Nillan anafanana sana na huyu mtoto wa Tanasha Donna ambaye ni Nasibu Junior. Na watu wengi sana toka yule mtoto Nasibu Junior aoneshwe sura yake, watu wengi waliweza kusema kwamba huyu mtoto anafanana na Nillan ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz kutoka kwa Zarina Hassan. Mambo ni mengi ambayo yamezidi kuongelewa pale chini ya comments. Wengine wapo wanasema kwamba kuna huyu hapa anasema kwamba hebu naenda moja kwa moja kwenye point, acha kuzunguka mbuyu. Nani unamtaka aje kwenye birthday? Mama Dangote, Diamond Platnumz au timu yote ya WCB? Kuna huyu hapa anasema kwamba mama unatafuta Chidi support kwa nguvu, kwamba huyu hapa anamaanisha kwamba Zarina Hassan anatafuta support kwa mtoto kutoka kwa Diamond Platnumz kwa nguvu.
Na kama una kumbukumbu vizuri, hapo nyuma kuliweza kutokea na ugomvi kwamba design kama Diamond Platnumz apeleki matumizi kwa wale watoto, na Zarina Hassan alishawahi kulalamika hilo tena kwenye media kwamba Diamond Platnumz kiasi cha pesa ambacho anakituma kwa watoto ni kidogo sana ukilinganisha na matumizi yao. Kwa hiyo inavyoonekana kwamba Diamond Platnumz bwana, hata kwa wale watoto kuhusiana na matumizi na nini inakuwa hawajali. Na by the way, kama uliweza kufuatilia pia ukagundua kwamba hivi juzi juzi Zarina Hassan aliweza kutoka kwenye ile nyumba ya Diamond Platnumz baada ya kuonekana kwamba amesakamwa sana na mashabiki, at the same time amesakamwa na familia ya Mama D, Mama Dangote, ambapo alikuwa anasema kwamba Mama Dangote amemwahidi kwamba Zarina Hassan one day ataenda kumfungia ndani, yani ataenda kumfungia geti nje Zarina Hassan alale huko huko, kwamba asiingie tena kwenye ile nyumba. Kwa hiyo Zarina Hassan akaona kwamba kabla hawajafikia hiyo hatua ya kuja yeye kumfungia nje, basi inabidi tu ahame. Ikabidi anunue nyumba yake rasmi ambayo anasema kwamba yeye alijizawadia kama zawadi yake ya birthday. Na sasa hivi ndimo anamoishi kwenye nyumba yake, ameshatoka kwenye ile nyumba ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz kwa sasa hivi akei wale watoto tena. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba Zarina Hassan huenda yupo sawa baada ya yeye kuweza kusema kwamba Diamond Platnumz atoi pesa za matumizi kwa wale watoto, kwa sababu mpaka kuja kufikia hatua ya kumfukuza mzazi mwenzako ambaye analea watoto wako kwenye nyumba yako kisa maneno ya mashabiki na vitu kama vile, inakuwa sio poa. Kwa hiyo Zarina Hassan ameweza kuposti huo ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram na komenti nyingi sana ambazo ziko hapa chini, ila mimi sitadili nazo kwa sababu nikianza kuzisoma hapa utadai na kumalizia MB. E bwana, tukutane tena baadaye. Shusha komenti yako kuhusiana na story ambayo nimekuletea kwamba Zarina Hassan analalamika kwamba bwana yule mtoto design kama wamemtenga, lakini mwisho wa siku ametuma tu SMS kwamba kwa wale ambao wanahisi kwamba mtoto ni wao basi wahudhurie katika birthday ya Nillan. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.
Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, God and sinners reconciled. Joyful all ye nations rise, join the